Naam, karibu sana katika YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo tunatazama mashine tofauti tofauti ambazo zimegunduliwa na Mchina. Mashine ya kwanza ndio hiyo, mashine ya kulimia. Mashine ya pili ni mashine ya kuchimbia mfereji bwana. Hivi unajua wenzetu wametuacha mbali sana. Mzigo unachimba mfereji kwa njia rahisi kabisa. Cheki ukuta umenyoka. Mashine ya tatu ni hii inaitwa German machine. Mashine ni ya kuangalizia gari, yani gari inatumia kuangalizia matofali. Bwana we, kula chuma hicho, yani tofali. Hivi kwetu kibongobongo, kuna tofali gani zinakuwa ngumu kiasi hichi? Hatari hiyo. Ya nne utaona njia rahisi ya kukuza mmea ni kufanya kama hivyo. Unaufunga namna hiyo, unautengeneza, baada ya siku 10 na ngapi, cheki mzigo huo hapo. Oya, mizizi hiyo hapo, unachukua, unaufyekelea mbali, unaenda kupanda, kazi imeisha. Rahisi eh? Okay, nyingine utaona jinsi mashine ya hatari inavyokata kona, kona la hatari. Hii mashine ni noma sana. Yaani mashine unaambiwa ina uzito wa matani kwa matani. Na video namba 5 utaona mashine ambayo inabebaga madaraja. Huyu ni Mchina, inaitwa Zhongshongqing. Zhongshongqing ni mashine ya kubebea madaraja, yani bebe kitu kizito. Yani walichoshindwa kubeba wa jamaa sijui ni nini, kwa sababu hii hata nyumba inabeba. Ni lizito hilo, lina matani kwa matani. Zhongshongqing imeibeba. Umeona sasa mambo yalivyo rahisi namna hiyo. Okay, na katika video namba 5 utaona njia rahisi ya kuingiza tubu katika ringi la baskeli bila kufungua chochote. Oya, hiyo njia ni hatari, ni hatari baba. Sijui ametumia njia gani ya kimekaniki, lakini mimi sijui. Haya, kwenye hii restaurant bwana, ukiwa mwembamba sana haulipi kabisa. Cheki. Ukipita sehemu ndogo unalipa hela ndogo. Kwa hapa ndio maana wazungu wengi hawana makalio, kumbe wanaangalia sehemu ya kupita alafu unalipwa hela. Haya, mashine nyingine hii hapa. Hii mashine bwana inakwambia ili ufungue uwashe hili gari lazima, yani aisee. Haya, hiyo ndio jinsi ya kuweka oili katika gari au katapila. Inawezekana hujui katapila linawekwaje oili, ndio linawekwaga namna hiyo. Kuna chuma hicho. Yaani unalizungusha, unaliweka, unanyota ile moja afu unalizungusha, unalimwagia oili kama hivyo. Hivyo ndio jinsi ya kufanyia lubrication kwenye katapila. Haya, video nyingine hiyo hapo, riski za madereva jamani. Dereva wewe, dada unayekula hela ya dereva, ulaaniwe laana ambayo haijaitokea. Ulaaniwe laana mpaka uimbe kasongo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Dereva anahangaika kutafuta riziki mpaka gari inabinuka, lakini bado watu wanakula hela za huyu jamaa. Wa jamani ye. Haya, katika video hii utaona watu na utani wao. Cheki, mtu anaenda gym. Unachukua kitairi cha kuendeshea, wenzako wanakuendeshea kama toroli. Video namba nyingine utaona watu wanavyonyanyua tofali na kulipanga kwa njia rahisi zaidi. Kuna ka handle moja hivi. Okay, na ya mwisho utamgundua Mchina alivyoona uchungu wa gari lake mwenyewe, gari bovu bwana we.
Naam, huu utakuwa ni mwisho wa kuangalizia video za namna hii. Usisahau kusubscribe kwa sababu zinakuja video nyingi za namna hii, na mimi nikiweka tu video unakuwa kwanza kuzitazama. Hivyo yani, bye bye.